Tukianzia na swala la elimu, wanamzimuni wenzangu, mimi naipa elimu kipaumbele cha kwanza katika mfumo wetu wa maisha. Elimu ni nini hasa? Elimu ni namna ya kumpa mwanga binadamu wa kujitambua ye mwenyewe na kuyatambua mazingira yaliyomzunguka na kuyatumia vizuri kwenye kupata kipato na kuboresha maisha. Angalia elimu ilivyo kitu cha muhimu. Sasa kitu cha namna hii chenye umuhimu wa namna hii lazima tushirikiane kama wakazi wa Mzimuni kukipa kipaumbele na tutoe huduma hizi kwa wananchi ili wanafunzi wetu wakisoma wasome vizuri. Niliahidi wakati wa kampeni mwaka jana kuhusiana na ule ukuta wa shule ulioanguka miaka mingi iliyopita. Bila ule ukuta kujengwa, walimu na wanafunzi wanakuwa katika mazingira yasiyo tulivu ya kusomea, na elimu inahitaji heshima ya utulivu, ndio mtu vitu vinaingia kichwani na unaweza ukavitumia hivyo vitu kwenye mifumo yetu ya maisha. Sasa niliahidi kuujenga ule ukuta na hilo zoezi limeanza. Matofali 8,000 tayari nimeyanunua, yako shuleni pale. Na juzi halmashauri ilipeleka wataalamu ili waanze kuangalia ni wapi tunachimba msingi ili ukuta uanze kupanda. Bahati mbaya walipofika pale wamekuta baadhi ya watu wamejenga ndani ya eneo la shule. Kwa hiyo hicho ndicho kilichochelewesha, ilikuwa wiki hii ukuta uanze kusimama. Kwa hiyo surveyor wa halmashauri kuna kitu anakifanya ili tuone tunafanyaje wale walioingia ndani, kama ni kuwasamehe tusogeze mbele au kuwabomolea kwa mujibu wa taratibu na sheria za halmashauri. Shuleni pia tulikuwa na shida ya madawati, wananchi wangu wa Mzimuni, lakini bahati nzuri halmashauri ya Kinondoni imepeleka madawati 200 pale shuleni, na juzi tulikuwa na DC tumepokea madawati 50 kutoka NMB. NMB oye! NMB tuna tawi moja hapa Magomeni kwetu, na wakazi wangu wengi wana akaunti zao pale, na waombeni mnapoenda kuweka au kuchukua hela pale, mgongee mlango meneja wa tawi, mwambie diwani anasema asanteni sana kwa ule msaada wa madawati mliotupatia pale shuleni pamoja na mabati. Pia wakati msimu wa shule unaanza mwaka huu, kwenye kata yetu tuna watoto wengi wanaotoka kwenye familia zisizojiweza. Nikaona hawa watoto wakienda shule wasiwe hawana vifaa muhimu vya kutumia shuleni kama madaftari, peni, penseli, vifutio na vitu kama hivyo. Nilinunua na kuwagawia wote ili wakienda darasani waanze vizuri sawa na wenzao. Halmashauri yetu imejitahidi sana safari hii. Imetujengea madarasa mapya 6 ya sekondari. Juzi vijana wameanza kuyatumia. Kwa hiyo na idadi ya wanafunzi sasa kukaa darasani imepungua. Mwanzoni walikuwa wanasongamana sana. Kwa hiyo halmashauri inafanya kazi nzuri na tumefurahi. Na pia wametukarabatia madarasa 4 ya shule ya msingi Mzimuni. Haya yote ni kwa ajili ya kuhakikisha tunaipa kipaumbele kinachostahili elimu yetu. Tukija kwenye swala la afya, ndugu wananchi, tujiulize kwanza, hiki kitu kinaitwa afya ni nini? Afya ni ile hali ya binadamu kutokuwa na tatizo lolote ndani ya mwili wake. Na hiyo anapokwenda kujifungua, nataka avuke tu barabara pale, iwepo na wodi ya uzazi. Mafundi tumewapeleka, wamepima na wananiambia tutajenga kagorofa kadogo katakakofaa kuwa wodi ya wazazi. Nimeongea na mkurugenzi, na mkurugenzi bahati mbaya amehama, alikubali, na nikaambia kama hela itakuwa ni pungufu haitoshi tujulishane, ili na mimi nifanye mbinu zangu zozote kuhakikisha hiyo wodi inakamilika, mama na mtoto wa Mzimuni huduma zote zipatikane Mzimuni.
Katika swala hilo hilo la afya, wakati wa kampeni mwaka jana kupita nyumba kwa nyumba, nilikuwa nakutana na mazingira ya kufikirisha. Unamkuta mtu amelala, afu wewe kilichokupeleka ni kumuomba kura, alafu anakuambia naumwa. Unamuuliza umeenda hospitali? Anakuambia sijaenda. Kwa nini? Sina hela. Sasa mazingira kama hayo, manake mtu huyo alikuwa anasubiri tu tarehe ifike afe. Kwenye maisha ya sasa hivi ya duniani, yani kufa inatakiwa iwe ni bahati mbaya au ni umri umetimia. Unaona? Sasa mtu anaumwa alafu ugonjwa anaoumwa una dawa, kwa nini afe? Nikaona nianzishe utaratibu kutoka mfukoni mwangu kama ishara ya kuhamasisha kuwakabidhi bima za afya baadhi ya wazee wa kata yetu. Hiyo ni kwa kuanzia, tulianza na watu 20, tumeshawapa bima za afya na wanazitumia hivi tunavyoongea. Na utaratibu upo na upanga utaratibu kuhakikisha wazee wengine zaidi wapewe, na watoto kutoka katika familia zile zisizojiweza pia tuwakatie bima kwa namna yoyote ile, kuhakikisha watu wetu adha za maradhi zisiwe shida. Wewe ukiumwa kazi yako ni kwenda hospitali na kutibiwa, sio kujiuliza hela itapata wapi. Bima ya afya itajibu kila kitu.